Wakapata hiyo advantage ambayo tulipoteza goli mbili. Kwa hiyo mpira ndio hivyo, tumejifunza mengi kwa ni mimi nadhani ni experience kidogo ya timu kuanza kuzoea kuwa ikiwa kwenye mechi ambayo unaongoza unapata nafasi ni vizuri kuzitumia kwa sababu hujui kinachofuata baadaye. Alafu pia na ni mechi za ugenini na unapaswa kujua kama anything can happen. Kuna mambo mengine huwezi kuruhusu kwa sababu wanachukua advantage. Hata refa anaweza kufanya kile ambacho anataka kutokana na kile na jinsi umecheza. Kwa hiyo ni experience tumepata na imani kama huko mbele ndio kulifanyia kazi. Ni tofauti na kisi nimeagiza. Mimi ningependa hata goli 10, nilikuwa nataka tushinda hata goli 10 kwa sababu niliwaambia, sijui kama umeona hata kwenye pale kwenye nilikuwa na hasira ikifika, sielewi kwa nini, nikamwambia kwa nini mna uwezo wa kufika, mtu anafika 18 anarudi mpaka tunaenda kwa kipa, tuko 18 tunarudi mpaka kwa kipa. Hiyo ni kosa ambayo nimeona kuwa tuna tatizo sana kwenye football yetu, kwa sababu tunaweza kumiliki mpira, yes, hiyo kazi tumelifanyia, hatuwezi kuliacha, lakini ni lazima tu convert zile nafasi tunapata. Ili kuziconvert ni kuna sehemu ukifika lazima umforce mpinzani wako ili uingie ile eneo ambayo ni inaweza kumfanya afanye makosa wala ukapate goli. Ndio ile ambayo tunaenda kufanya kazi sasa. Level tunafikia hilo haiwezekani. Kuna level ukifikia lazima umforce mtu kufika kwa mbele. Na kuna nafasi unafikia na ukutana wamefunga. Rudi nyuma. Lazima hapo hapo kwenye ipo tafute njia, kuna njia nyingi unaweza kumforce ili aache na upate nafasi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.